Waridi lisilokuwa na doa. Hapo zamani za kale kulikuwepo na mama mmoja aliyokuwa na watoto wawili mapacha. Mama huyo aliitwa Mama Wawili. Mtoto wa kwanza wa kumzaa aliitwa Selina, na mwingine mtoto wa pili aliitwa Selini, ambaye alikuwa ni binti mrembo kumshinda dada yake. Mama huyo mjane alijitahidi kuwalea wanawe katika maadili yaliyokuwa bora, lakini mama huyu hakuacha kando mahitaji muhimu kwa wanawe kama chakula, mavazi pamoja na malazi. Mama huyu aliwanunulia nguo za gharama sana ambazo ziliwafanya mabinti zake wawili kuonekana maridadi katika mji ule. Selina na Celine, nina furaha sana kuona mabinti zangu mnaendelea kukua vyema. Bila shaka mnafahamu kuwa ni miaka 5 toka baba yenu ametutoka. Ni jambo linaloniuma sana nikimfikiria sana baba yenu kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Nitaendelea kuwalea katika maadili yaliyokuwa mazuri ili na nyinyi muweze kuwalea vyema wanaenu watakaokuja hapo baadaye. Mama, kwanza nikupongeze sana kwa kuzipitia changamoto nyingi tokea fariki baba yetu. Lakini sisi umeendelea kutupigania mpaka leo tunaendelea kuishi vizuri. Hakika mimi pamoja na mdogo wangu tunakupongeza sana. Mama, nami niungane na dadangu kuwa lazima tuendelee kukupenda siku zote na tunakuahidi ushirikiano uliokuwa mzuri mama. Kamwe hatutakuangusha. Wanangu wapendwa Selina na Celine, pia lipo jambo jingine muhimu ningependa niwaeleze. Mama yenu ninayo safari ya kibiashara. Nataraji kuondoka kesho, na safari hiyo nataraji kukaa ndani ya mwezi mmoja. Hivyo nitarudi nyumbani hapa baada ya mwezi mmoja. Ningewaomba wanangu, Selina, Celine, endeleeni kushikamana. Jitahidini muweze kufanya kazi zote za hapa nyumbani. Fanyeni mashirikiano yaliyokuwa mazuri. Sitamani kurudi nikakuta mko na mirumbano. Hatimaye siku ikawadia ya mama wawili kuelekea katika safari yake ya kibiashara. Akufahamu kwa lolote kuwa mwanawe wa kwanza Selina alikuwa na roho tofauti na mwanawe wa pili Celine. Selina alipogundua kuwa mama yake tayari kabandua mguu pale nyumbani, sasa akaanza vitimbwi dhidi ya mdogo wake Celine. Celine, nimekutafuta muda mrefu, lakini nilikuwa sijawahi kufahamu wapi nitakupatia. Lakini leo sasa upo mkononi. Dada, kwani kuna nini? Inakuwaje unanitamkia maneno ya ajabu namna hii? Hakika unaniogopesha sana, na sikufahamu kama wewe ni mtu wa namna hii. Ukufahamu? Sasa utaweza kuona rangi zangu halisi. Mimi sio mtu mzuri kabisa, na kuanzia leo humu ndani hautakula chakula cha aina yoyote. Wewe utakuwa ukichukua njia na kwenda huko porini ukitafuta matunda na kula mwenyewe. Chakula cha hapa ndani chote kitakuwa cha kwangu mpaka mama ataporejea kutoka huko katika safari yake ya kibiashara. Dadangu Selina, mbona unakuwa hivi? Kwa nini umebadilika namna hii? Kwani unakubalia mimi mdogo wako niende porini kutafuta matunda wakati mama ameacha chakula tele hapa nyumbani? Haipendezi dada. Nitakwenda tu, sina jinsi, lakini tabia yako sio nzuri kabisa. Hakika inachukiza. Moyo wa Selina ulijawa na uchungu mkubwa kwa kuona hila alizokuwa akimfanyia dada yake. Alichukua safari na kwenda huko mwituni walau aone kama anaweza kukota walau matufaha. Kwa nini dadangu Selina amebadilika namna hii? Sikutaraji kama angeweza kuwa mtu wa namna hii. Lakini labda ni moyo wake, na mimi sitojali. Lazima niende mwituni ili niweze kujipatia kula yangu. Nitaokota huko matunda ndio kiwe chakula changu, sina jinsi nyingine.
Safari ilimchukua msichana huyu Celine na kuweza kufika katikati ya pori. Hali hii haikuizoea kabisa, kwa maana yeye alizoea kuishi maisha safi katika nyumba ya kifahari ya mama yake. Msichana mrembo Celine akiwa katika harakati zake za kutafuta matunda, kwa mbali aliona jambo la kushangaza sana. Aliuona mti mkavu uliokuwa unatoa taa zenye kuwakawaka. Celine aliusogelea ule mti ili aweze kufahamu ni mti gani. Lo, nini hiki? Mti unang'ara? Ni jambo la furaha sana kwangu. Sijawahi kupata kuona kitu cha namna hii. Lo, hakika wahenga walisema tembea uone, na sio tembea hana jifunzalo. Celine aliendelea kutafakari juu ya ule mti, mti wa kung'ara. Aliamua kuushika. Celine aliposhika ule mti ulimpeleka katika dunia nyingine ya ajabu. Celine alibaki amepigwa na butwa, huku akishangaa uzuri wa dunia uliokuwa nao. Alitazama theluji nzuri iliyokuwa ikimiminika kutoka mawinguni, lakini mti uliokuwa umesheheni matufaa, vipepeo vya hapa na pale. Ho, binti mrembo, karibu sana katika dunia hii ya ajabu. Mimi naitwa mti wa tufaha, naweza kukupa matunda yoyote upendayo. Hakika hapa ndipo pahali pake, nikukaribishe tena katika dunia hii ya ajabu. Karibu sana mrembo. Ho, mti wa tufaha, asante kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Celine, ni binti wa mama mmoja mfanyabiashara. Nimefukuzwa na dada yangu Selena huko nyumbani. Nimejikuta nipo kwenye dunia ya ajabu, lakini nina njaa kweli. Je, unaweza kunipa matunda nipendayo? Celine baada ya kutaka matunda kutoka katika ule mti wa tufaha, nao mti wa tufaha ulianza kumtimizia. Hakika ulidondosha matunda ya kutosha mpaka Celine akaweza kujaza kikapu cha matufaha. Lo, nilikuwa na njaa kweli. Siamini kama mti wa tufaha ulikuwa na matunda namna hii. Sasa nimeshiba na nimeweza kukidhi haja yangu ya njaa. Celine baada ya kuwa kashiba matufaha, aliendelea kubarizi katika dunia ile ya ajabu. Na kwa mbali aliweza kumwona malkia wa nchi ile. Hivyo Celine aliweza kumsogelea malkia yule ili aweze kuzungumza naye. Binti mrembo Celine, karibu katika dunia yangu ya ajabu. Na siku zote mimi hupenda kuwakirimu wageni wangu. Na wewe kwa kuwa umekuja katika himaya hii, utaweza kusema chochote upendacho, nami nitaweza kukidhi haja yako. Mtukufu Malkia, mimi Celine ningependa kuolewa na mwanamfalme wa nchi yetu. Na kingine, ningependa kupata gauni zuri ambalo sijawahi kupata kulivaa katika maisha yangu. Ni hayo tu maombi yangu, mtukufu Malkia. Malkia yule wa nchi ile nzuri hakika alitabasamu kwa furaha, kisha na kumwomba Celine ambatane naye mpaka kasirini mwake. Hakika kasiri la malkia yule lilikuwa ni la kutiria mfano. Lilikuwa zuri tena la kifahari. Celine aliambatana na malkia yule moja kwa moja mpaka kasirini mwake. Hakika Celine alishangaa kuona uzuri wa kasiri lile. Kasiri la malkia yule lilisheheni kwa samani zilizokuwa na thamani sana, huku likipamba kwa dhahabu pamoja na fedha. Celine, karibu sana kasirini kwangu. Jisikie kama hupo nyumbani na wala usiwe na hofu yoyote. Na kama nilivyokuahidi kuwa lazima nitimize haja yako. Umeniomba kuolewa na mwanamfalme, lakini pia umeniomba gauni zuri, nami nitaweza kukutimizia hayo yote. Nitakushukuru sana mtukufu Malkia, hakika hiyo ndio kiu yangu kubwa. Celine, hili ni jambo rahisi sana kwangu, na ninakutabilia kuwa wewe utaolewa na mwanamfalme. Lakini fumba macho yako tena ufumbue, utazame ni kitu gani utakachokiona. Celine alifanya kama alivyokuwa ameagizwa na Malkia. Alifumba macho kisha akafumbua. Baada ya kufumbua, Aliona gauni zuri aliyokuwa amelivalia katika mwili wake, gauni lililompendeza sana na kuonekana mithili ya malkia. Punde si punde, Celine alijikuta nyumbani kwao. Mama yake pamoja na dada yake hakika walikuwa wamemsubiria kwa hamu sana. Selena aliweza kujutia makosa yake kwa kumtaka Celine msamaha, pia na kumwomba mama yake msamaha. Na baada ya muda mfupi, Celine aliweza kuolewa na mwanamfalme na ndoto yake ikawa imetimia.